Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Wera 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 ya kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Naam, huo ni mzuka ambao hauwezi kuzimwa. Hii tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara, ligi bora na ya mfano Afrika Mashariki na Kati. Anayepinga anyoshe kidole juu, ajifanye kama anajikuna. Injinia, soma hiyo. Nadhani hii wengi tunaielewa hii msemo ni wa kutoka mtu wetu maarufu sana Tanzania, na nadhani tunakoelekea ni kwamba ligi kuu ya Tanzania bara, yani tunazungumzia msimu wa 2019 2020, watu watasoma hiyo, yani kila mtu atazidi kuisoma namba. Na hii tunazungumzia majirani zetu wengi wa Afrika Mashariki na Kati wanaotuzunguka, si wengine ni Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi na Ethiopia, kwani ligi zao ndio zimekuwa zikiongoza kutuletea wachezaji ambao ni wakali na ambao wana uwezo mkubwa, na hiyo limejidhihirisha baada ya kuonekana kabisa kwamba majiant wa soka Tanzania sio wengine timu za Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania, watoto wa Msimbazi huu, Da Young Africans Sports Club ya Tanzania, Azam Sports Club na timu zingine za kawaida za chini zimeweza kufanya makubwa kama KMC kuweza kufanya makubwa na kuzivamia ligi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Na hii tulisahau Bamutu Bakongo, ligi ya Bamutu Bakongo ambayo ni ligi yenye magiant team, lakini wachezaji wao wengi wanakuja kucheza soka la Tanzania. Naam, hiyo tunazungumza kwamba sasa kumekucha, sasa kumekucha. Ligi yetu inazidi kupaa na kuwa miongoni mwa ligi za mfano Afrika Mashariki na Kati. Leo hii sisi kama Wanavumbua TV tunakuletea kikosi kikali ambacho inawezekana kitakuwa mshike mshike katika ligi kuu ya Tanzania bara, na leo tunaongelea wachezaji waliosajiliwa na majiant wa soka Tanzania. Naam, tukianza namba 1 tunaangalia golikipa, huku kutakuwa na Aishi Manula. Naam, huyu tunamjua ni Tanzania One, yani golikipa wa Tanzania bara, timu ya Taifa Stars ambaye mpaka sasa yuko huko Misri. Naam, upande wa pili kutakuwa na nani? Faruk Shikaro, huyu tunamjua ni jitu lirefu, dogo janja lakini ni lirefu karibia sawa na mlingoti. Kiukweli wanasema Aishi Manula ana kazi msimu huu, kama asipokimbia nyavu basi Bamutu Bakongo bataokota lembenyewe kunyavu. Naam, hao ni magolikipa. Naam, tukija kwa upande wa mabeki, naam, huku tunakuta Ali Sonso, beki kisiki aliyetoka Lipuli FC akicheza klabu ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, upande wa pili tunakutana na beki kisiki Erasto Nyoni, Erasto Nyoni. Naam, kutakuwa na vita ikikutana Simba na Yanga, kutakuwa na vita, patashika nguo kuchanika kiasi kwamba mtoto anakuambia hatumwi dukani au mtoto halali na hela, mtoto yake nepi tu. Naam, kija katika eneo la viungo Clatous Chama Triple C, naam, mwamba wa Lusaka huyo. Huku sasa atakutana na nani? Atakutana na washambulie na kiungo maarufu kutoka Rwanda, huyu si mwingine ni nani? Sibomana. Naam, Yanga imejipanga msimu huu kiasi kwamba Simba hawana pa kupumulia kama walivyofanya msimu uliopita. Naam, tukija katika upande wa mastriker sasa, hapo ndo patamu. Wanakuambia ukisikia mtoto atumwe dukani au kama unataka kushangaa usishangae soka la bongo, nenda kashangae feri, kiasi kwamba shilingi inatumbukia lakini meli kubwa kuliko hata shilingi inaelea. Hiyo tunaongelea nani? AK14, jitu lenye miraba minne, Meddie Kagere. Naam, tunamkumbuka Baraka Mpenja anapokuambia Kagere. Naam, na nadhani unalikumbuka magoli kama hayo makali kuwahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa Kagere hata kuwa peke yake. Hebu vuta picha, kumbuka huku kuna Walter Bwalya, Walter Bwalya, au ukiachana na Walter Bwalya unakutana na mtu mwingine mkali kuliko wote, sio mwingine ni Sate Ronald Kampamba. Huyu ni striker wa timu ya Nkana ambaye amechukuliwa na Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Sasa hii inazungumza kwamba soka letu la Tanzania litakuwa miongoni mwa soka la mshike mshike na soka lenye uhakika na soka ambalo ni la kuburudisha kama sio kukustajabisha pia. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.